Hiki ndicho kitabu tutakachokwenda kusoma. Kwa haraka haraka nikupitishe kuona yaliyomo. Tuna sura ya kwanza, maana ya kusoma. Sura ya pili, mambo yanayoathiri kusoma kwa mtoto. Sura ya tatu, njia za kufundisha kusoma. Sura ya nne, hatua zinazofuatwa katika kufundisha kusoma darasa la kwanza. Sura ya tano, makosa yanayofanywa wakati wa kusoma, sababu zake na njia za kuzuia. Sura ya sita, hati katika shule za msingi. Sura ya saba, kanuni za ufundishaji wa hati. Sura ya nane, michanganuo na michoro ya herufi na maneno. Sura ya tisa, upimaji katika hati. Sura ya 10, makosa yanayoelekea kufanywa na watoto wa madarasa ya chini katika hati. Sasa tuanze moja kwa moja sura ya kwanza. Maana ya kusoma. Mara kwa mara tumesikia wazazi, walimu na hata watoto wakisema kuwa mtoto fulani au mtu fulani hawezi kusoma. Aidha, anaweza kusoma vizuri sana. Katika sura hii tutajaribu kueleza watu wanachomaanisha wakisema fulani anajua kusoma vizuri au fulani hajui kusoma. Kwa maneno mengine, mtu anayejua kusoma anajua kufanya nini na mtu asiyejua kusoma anashindwa kufanya nini. Majibu ya maswali haya tutayapata baada ya kueleza maana ya kusoma. Kusoma ni stadi kama stadi nyingine. Lazima mtu afundishwe ndipo ajue stadi hii. Hakuna mtu anayezaliwa na stadi hii, bali hana budi kufundishwa na kujifunza ndipo afahamu kusoma. Ingawa kusoma kunaonekana kama tendo moja, lakini ukweli ni kuwa kusoma ni mchanganyiko wa utambuzi wa mambo mengi. Kusoma ni utambuzi wa maumbo yaliyoandikwa, kuelewa sauti zake na maana ya maumbo hayo. Hivyo, mtoto au mtu anayejua kusoma vizuri, zaidi ya kutambua maumbo, sauti na maana tu, anajua pia kuhusisha umbo hilo na kitu chenyewe. Uwezo wa kutambua maneno, yaani uwezo wa kusoma, unategemea mambo haya yafuatayo. Kwanza, umbo la neno. Pili, uwezo wa kusikia na kutamka neno. Tatu, uwezo wa kujua maana ya neno. Nne, uwezo wa kuandika neno. Sasa tutakwenda kuyachambua moja baada ya jambo hili lingine kwa mtiririko sawia kabisa ili tuelewe kwa undani. Hapa chini tutaeleza kwa kinaganaga mambo haya manne ambayo hufanya mtoto aambiwe anajua au hajui kusoma. Kwanza tuanze na utambuzi wa umbo la neno. Wana elimu nafsia, yaani wana saikolojia ya watoto wamethibitisha kuwa mtoto anaona maumbo ya maneno mazima wala sio maumbo nusu nusu. Hivyo urefu wa neno na umbo la herufi ndivyo vinavyomsaidia mtoto kuweza kusoma. Kushindwa kwa mtoto kutambua urefu wa neno na umbo la herufi husababisha ashindwe kusoma. Hapa inafaa ieleweke wazi wazi maana ya umbo la neno na umbo la herufi. Tukisema umbo la neno, tuna maana ya ramani ya neno. Mfano, umbo la neno ba, ba, baba ni hilo hapo kama unavyoliona. Ni michoro au ramani hizi au maumbo haya yanayomfanya mtoto ajue maneno au ajue kusoma. Ramani za herufi zikiwekwa pamoja hutupa umbo la neno. Mifano ya herufi, mifano ya umbo la herufi pa, ta na u.
Kama unavyoona hizo hapo, herufi zote za Kiswahili kiumbo tunaweza kuzigawanya katika mafungu matatu. Kiumbo, herufi zote za Kiswahili tunaweza kuzigawanya katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni herufi ambazo husimama juu ya mstari na kuwa ndefu kwenda juu. Mfano da, k, ba, l, ta. Maumbo yake yanakuwa namna hiyo. Kundi lingine ni herufi ambazo husimama juu ya mstari na kuwa ndefu kwenda chini ya mstari. Mfano pa, ya na ja. Kama unavyoona kiumbo, herufi hizo zinasimama juu ya mstari na kwenda na kuwa ndefu kwenda chini. Kundi la tatu ni herufi ambazo husimama juu ya mstari tu bila kwenda juu wala chini. Mfano a, e, i, o, m, n, s, z. Maumbo haya ya herufi ndiyo yanayofanya maumbo ya maneno. Tumeona kwamba herufi zote za Kiswahili kiumbo zimegawanyika katika vipengele vitatu. Maumbo yanayokaa katikati ya mstari na kuwa marefu kwenda chini, herufi zinazokaa katikati ya mstari na kuwa ndefu kwenda chini kama hizi hapa. Hizi na herufi zinazokaa katikati ya mstari na kuwa ndefu kwenda juu kama hizi hapa ba, ka, da, l na ta, na zile zinazokuwa katikati ya mstari, herufi ambazo husimama juu ya mstari na kuwa ndefu kwenda chini, na zile zinazokaa katikati mwa mstari. Sasa maumbo haya ya herufi yanasaidiaje mtoto kuweza kusoma kwa urahisi? Umbo la neno linaweza kuwa refu au fupi. Mfano wa umbo refu ni kalamu. Mfano wa maumbo mafupi ni saa na taa. Maneno yanaweza kuwa sawa kwa urefu lakini tofauti kwa umbo. Mfano pia, paka, mama, dada. Maneno haya ni sawa kwa urefu ingawa kiumbo hutofautiana hivi. Utaona hapo mama. Maneno hayo herufi hizo zote zinasimama katikati ya mistari, juu ya mistari, haziendi juu wala chini. Paka unaweza kuona umbo lake lilivyo, na pia maneno mengine yanaweza kuwa na umbo sawa lakini urefu tofauti. Mfano neno amesimama, mia, yanatofautiana urefu. Imethibitishwa kuwa ni rahisi kwa mtoto kutambua maneno yenye herufi zinazokaa juu ya mstari na kuwa ndefu kwenda chini. Mfano ga, ya, ja, pa, kuliko herufi zile zinazokaa sawasawa kwenye mstari. Mfano a, e, o, i, ma, na, sa, za, nza. Imehakikishwa pia kuwa maneno ambayo hutofautiana kiumbo humsaidia mtoto kutamka maneno hayo kuliko maneno ambayo maumbo yake yote hufanana. Ni rahisi Kwa mtoto kutambua sentensi hii: Rosa ana kikombe au Rosa ni mdogo kuliko Juma, kuliko sentensi kama hii: Mama ana maua manne. Mama ana maua manne. Kielimu nafsi, sentensi ya kwanza na ya pili ni rahisi kusomeka kwa mtoto kwa sababu maumbo ya maneno yanatofautiana mno. Kitabu cha kwanza cha kusoma kimetungwa kwa kuzingatia jambo hili. Mtoto anaposoma maneno, mambo manne yanayomsaidia kutambua maneno ni muundo wa maneno na muundo wa maumbo yanayofanana. Kwa maneno mengine, mtoto anahusianisha maumbo ya herufi anayoyajua na yale mageni anayoyakuta wakati wa kusoma. Tuchukue mfano halisi. Neno katika kiumbo lina herufi mbili ambazo maumbo yake yanafanana. Ikiwa mtoto ameshafahamu ka lakini hafahamu ta kwenye neno katika, hizi ka mbili humpa msaada katika utambuzi wa neno katika. Hii ndiyo inayosababisha mtoto anapoanza kusoma hutamka zile herufi anazozijua na zile ambazo hazijui husitasita kuzitamka. Ni sababu hii inayofanya vitabu vya kusoma vianze na maneno yenye herufi zinazofanana. Mfano: kisu, kaka, kuku, kitabu, baba, babu, tatu, takataka, mimi, mama. Silabi ba iliyoko kwenye neno baba na ba iliyoko kwenye neno babu ni sawa kimatamshi. Njia nyingine inayomsaidia kutambua maneno ni kwa kuangalia na kutumia silabi au herufi ya kwanza na ya mwisho ya neno, yaani herufi au silabi anazozifahamu na maana ya maneno. Watoto wengine picha huwasaidia sana kutambua neno. Kwa mfano, ikiwa mtoto anatakiwa asome sentensi hii: Baba ana kisu. Ikiwa kuna picha ya mtu baba aliyeshika kisu, hii itamwia rahisi mtoto kutambua neno kisu. Kwa kifupi, tumeona kuwa utambuzi wa neno hutegemea umbo la neno, umbo la silabi, makundi ya herufi na umbo la herufi. Mtoto anajua kusoma ikiwa anaweza kutambua umbo la neno. Mtoto anashindwa kusoma ikiwa hawezi kutambua umbo la neno. Kwa leo tutaishia